Akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, mwengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaniita mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Yesu akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, mwengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaniita mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Ndiye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, aketie kwenye kiti kile cha enzi. Alikuja kwetu na tukamuona, akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Ndiye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, aketie kwenye kiti kile cha enzi. Alikuja kwetu na tukamuona, akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza, mwaonaje habari za Kristo ni mwana wa nani? Wakamwambia ni mwana wa Daudi. Imekuwaje Daudi katika roho kumuita Bwana wakati Daudi alipokuwa mfalme Yesu hajazaliwa alimwita Yesu amsaidie ashinde vita, alimwita kwa jina la Bwana. Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza, mwaonaje habari za Kristo ni mwana wa nani? Wakamwambia ni mwana wa Daudi. Imekuwaje Daudi katika roho kumuita Bwana wakati Daudi alipokuwa mfalme Yesu hajazaliwa alimwita Yesu amsaidie ashinde vita, alimwita kwa jina la Bwana. Ndiye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, aketie kwenye kiti kile cha enzi. Alikuja kwetu na tukamuona, akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Ndiye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, aketie kwenye kiti kile cha enzi. Alikuja kwetu na tukamuona, akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Ndiye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, aketie kwenye kiti kile cha enzi. Alikuja kwetu na tukamuona, akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Akafa na kufufuka, sasa yuko mbinguni. Ndiye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, aketie kwenye kiti kile cha enzi.
Mbinguni.